Nyingi tu. Kwa sababu yeye akija sana anakuwa kama anaiba. Yeye anakuambia tuingie faster. Lakini sasa tabia yake anapenda sana huko kwa Mpalange baba.
Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na dada aliyetembea na baba mkwe wake bana, baba mume, baba wa mume wake, baba mzazi wa mume wake. Tupo na dada ambaye kidogo alijichanganya na akaamua kutembea naye. Tutaenda kuongea naye atueleze ilikuwa kuwaje na kwa nini aliamua kufanya vile. Dada, habari ya saizi?
Salama vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari ya maisha?
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Uzima upo.
Wa kutosha kabisa.
Kabisa.
Okay, sisteri bana, kuna habari ya wewe kutembea na baba mkwe wako. Kidogo unaweza kutuambia ilikuwa kuwaje na kwa nini uliamua kufanya vile?
Mimi naona ndo hao maibilisi. Maana kwanza unaambiwa ukishaharibu jambo lako lazima umsingizie ibilisi. Sasa sijui namsingizia, sijui ni kweli. Mimi nilikuwa nimeolewa. Nimeolewa kwa kifupi, ni mwanamke niliolewa. Na hapo nilipoolewa palikuwa pana familia. Yaani familia kusema ni baba mkwe wangu, mama mkwe na wifi zangu wawili. Mume wangu yani kazi zake ni kuendesha magari makubwa. Anaenda nje. Yaani anaenda sehemu mbalimbali. Lakini mume wangu akienda arudi mapema. Anaweza kaondoka wiki mbili, akaondoka mwezi, miezi miwili. Yaani unaweza ukashangaa akamaliza miezi mitatu hayupo. Sio unaelewa? Ndio kazi zake kwamba ruti anapata ruti za huko kwa huko, yani anabadilishiwa ruti huko kwa huko. Sio unaelewa? Basi kwa hiyo baba mkwe wangu yeye ni mtu wa vinywaji. Unajua yeye nikisema vinywaji unaelewa, yani ni mtu wa kunywa pombe. Lakini sio mlevi sana, ila ni mtu wa kunywa pombe. Lakini tabia, alikuwa na tabia ya kututoa out. Anatutoa mimi, mama mkwe wangu na wifi zangu wawili. Sasa mimi nyumba nilokuwa naishi sio nyumba ya familia. Ila uwanja ndo ulikuwa wa baba mkwe, kwa sababu ana mtoto mmoja wa kiume na wawili wa kike. Kwa hiyo akamwambia mwanangu, kuishi hapa nyumbani hapana, jenga na wewe nyumba yako hapo. Kwa hiyo mume wangu akajenga nyumba yake kubwa tu. Kwa hiyo sasa mimi mle ndani nilikuwa naboeka kwa kweli. Alafu mama mkwe wangu naye hanaga ile tabia kukaa na mtu chini mpige story, yani mbadilishane mawazo, hanaga. Naye ni mtu yani kama nikwambie, unaweza ukafika pale ukaongea naye mara mbili mara tatu, akaingia zake ndani akaoga, akatafuta kitanda akalala, yani hivyo. Sio mtu wa kupiga story sana. Sasa mimi nilikuwa yani kwa sisemi Zambia, yani sio maisha. Kukaa peke yako kwenye jumba kubwa, kwanza unaangalia TV yenyewe mpaka unachoka. Unacheza na simu mpaka unachoka, yani sio maisha. Basi kwa hiyo baba mkwe akawa na tabia hiyo ya kututoa out. Na akikutoa hataki unywe soda. Unywe pombe yoyote unaoitaka. Mpaka atakaposema jamani, sasa hivi muda umeisha, tuondoke nyumbani. Kwa hiyo tunaweza tukarudi saa 7, saa 6 ndo tunarudi nyumbani. Baba mkwe wangu mimi bwana, sio baba mkwe nikikwambia sio baba mkwe, ni baba mkwe a. Baba mkwe wangu ni kijana. Kwa hiyo mume wangu mimi inawezekana ni mtoto wa kwanza, si unajua wale wa mapepe mapepe wale wa kwanza kwanza wale. Kwa hiyo baba mkwe wangu mimi kijana kabisa. Yani hata mimi nikiwa natembea naye huwezi kujua kama baba mkwe wangu.
Kwamba ukajua kabisa.
Huwezi ukajua kama ni baba mkwe. Unaweza ukajua muda mume wangu sababu sio, yani ana ule mwili wa kukauka. Basi chanzo cha kutembea na baba mkwe nahisi ilikuwa naona ni huo uhuru wa mume wangu alioniachia kwa muda mrefu. Sababu baba mkwe alikuwa na tabia akija akitoka kazini anapita pale kwangu, anagonga dirisha, unaendeleaje? Salama, vipi? Poa, umeshindaje? Salama. Anakupa hata shilingi 10,000. Si unaelewa eh? Yaani alikuwa na vielela vyake vya mitego fulani. Kumbe pale alikuwa ananitaka. Si unaelewa? Baba mkwe alikuwa ananitaka. Sasa mimi hilo sikuligundua kwa haraka. Lakini naona aliona avunje ukimya. Akawa ananiambia. Sasa akawa ananisumbua, mimi nikawa naogopa ogopa, ananisumbua ananisumbua. Sasa mwisho nikasema nitakaje huku ndani kama ndafu. Kwa akakaa ndani kama ndafu. Unafugwa kama ndafu kwa nini? Na mimi nikamkubalia. Sasa ilichokuwa kinasababisha mimi nimkubalia baba mkwe bwana we, ana mbwembwe huyo. Baba mkwe akija huyu mara kakuletea kijora, mara akija kakuletea kisendo, mara kaja kakuletea hichi, yani zile mbwembwe unajua zile. Mimi nilisahau kabisa kwamba nina mume. Hicho cha mume kilinitoka. Mume anakaa mpaka miezi mitatu huko alipo. Kilinitoka, sio siri.
Ukafikia hatua ukamsahau mume wako kisa kijora.
Kijora tu vijizawadi. Yeye akija analeta zawadi, mandizi yake, mamchele, maunga, kama vile mle ndani tunaishi na mizimu.
Lakini hujawahi kumwambia kwamba mume wangu mimi sipendi zawadi hii, napenda zawadi hizi, na wewe labda kidogo jiongeze? Au hujawahi kumshauri chochote kuhusu zawadi, labda kama uliona kabisa kwamba baba mkwe anantega kupitia hiki, mume wangu yeye hafanyi hivi, kwani usingemwambia mume wako kwamba mume wangu fanye hivi na hivi?
Unajua sasa ukimwambia mwanaume hivyo unaweza ukamharibu. Yaani mimi nilichokuwa nafanya, naona kama nikimwambia niletee zawadi fulani kama nitamkera. Mimi alichokuwa analeta tu nachukua, lakini huwezi kumwambia mtu sipendi. Yaani mimi chochote atakacholeta mimi ni asante basi. Lakini siwezi kukwambia mimi sipendi. Kwa nini niseme sipendi? Mtu siku nyingine atakuja mikono mitupu. Kwa hiyo mimi nilikuwa simwambiagi mimi sipendi wala nini. Lakini akija nakuta vitu tofauti ndani, vipi vipi?
Lakini kisaikolojia ukuwa hupendi.
Sipendi mami, wewe kila siku mamichele, mamichele ndani wewe kaka. Michele ndani. Hata unakuta sasa ndo tatu, sasa ndo tatu mimi niko peke yangu, ina maana inakuwaje? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanyaga hivi, akileta akikaa akiondoka kisha niambia mimi ndo naondoka, nabeba ndoo napeleka kwa mama, beba unga napeleka. Sasa vile vitu vitaharibikia ndani. Sasa wewe mamichele kila siku utakuwa unakula maubwabwa na maugali na mandizi. Kuna siku nataka na mimi chipsi. Si unaelewa? Na mume wangu alikuwa hana ugonjwa wa kununua viazi. Yaani viazi ni kitu tofauti na yeye.
Lakini kwa hii tabia ya baba mkwe kuwatoa auti ilianza baada ya mume wako kuwa na safari nyingi sana, au hata mume wako alipokuwepo baba mkwe alikuwa anawatoa tu moja kwa moja wote mnatolewa auti?
Yaani baba mkwe wangu mimi nimeona kama kile kitabia kilianza baada mume wangu kuanza kusafiri ruti za muda mrefu. Ndio nilikiona, kwa sababu mimi toka nimeolewa pale sijaona hiyo, nilikuwa simuoni. Yaani aliivumbua kama vile ndio chanzo chake cha kuja kunipata mimi. Twendeni watoeni mkanywe bia, mnaenda mnakunywa bia. Yaani kilianza tu kile kitabia. Naona kile kitabia kile alikuwa anajua kabisa huyu kwa sababu anakaa peke yake huyu. Akiwa anapiga vitu vyake, akilala amelala. Kwa hiyo ile alichukulia kama ile ndo nani yake ya kunipata mimi. Na alinipata. Kwani asinipate?
Na ukikumbuka ni mara ngapi mlikutana naye kimwili? Kama unakumbuka, labda mara moja, mara mbili?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi.
Nyingi tu. Kwa sababu yeye akija sana anakuwa kama anaiba. Yeye anakuambia tuingie faster. Lakini sasa tabia yake anapenda sana huko kwa Mpalange baba. Yule baba hapo ndo tulikuwa tunapigana.
Unapigana pigana vipi labda ni?
We muda ule wewe unajua kabisa hapa ndo muda huyu anakuja, unajua kabisa kwamba huyu si tunafanya hivi. Yeye mwenzako anakuambia geuka hivi. Yaani kwamba wewe yani yule nisingemkataza yule. Ingekuwa sasa hivi natoa tu.
Ingekuwa mazoea.
Sasa si hakuna kitu kibaya kama kitu haramu. Kitu haramu ndo kizuri. Kile unajua kabisa hichi hakitakiwi ndo kinakuwaga kizuri. Sasa mimi nilikuwa sitaki. Na ndo hapo tulikuwa tunakeranaga sana. Inafika sehemu anaweza kakata siku mbili ajaja. Mwishoni anaamua anakuja hivyo.
Na wakati mkiwa mnaonana, mlikuwa mnaona katika mazingira yapi? Labda hapo hapo nyumbani au kuna sehemu special ambayo mlikuwa mnaandaa kwa ajili ya kwenda kuonana?
Nyumbani tutaenda kuonana wapi? Tulikuwa tunaogopa ukienda kwenye magesti hayo mara mtu kakuona umeingia, mara huyu kakuona umefanya hivi. Sisi tulikuwa tuendi. Si mwisho wetu ni ndani kwangu.
Hapo hapo nyumbani. Na mama mkwe yupo hapo nyumbani? Na hakuwahi kuhisi kwamba kuna mchezo unaendelea labda kati ya hawa watu wawili?
Hapana.
Kwa nini hakuhisi? Na unajua mahusiano ni sawa na kikohozi, hayajifichi. Kuna siku tu utasikia mtu anajua kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Kwa nini alishindwa kuhisi kuna kitu kinaendelea kati yenu?
Si kama hivyo unavyokuambia mama mkwe wangu anaga habari za story, yani za kukaa nje kupiga mastori hana. Angekuwa na habari hizo au angekuwa na habari za kuja kwangu mara kwa mara, hivyo vitu labda angevishtukia. Alikuwa na tabia kuja kwangu mara kwa mara. Baba mkwe ndio alikuwa na tabia kuja mara kwa mara. Yaani mama mkwe kwanza kutembea tembea ovyo apendagi. Kwa hiyo baba mkwe naye anamjua mke wake kwamba huyu atembeagi tembeagi ovyo, ni ngumu kujua kwamba yeye ameingia huku.
Kwa hiyo unasema kwamba aliwafumania. Kuna siku ilifikia hatua mama mkwe akakufumania. Ilikuwaje? Na picha kamili ya mpaka mnaenda kufumaniwa, unaweza ukaielezea kwamba ilikuwa kwaje mpaka afikia hatua wewe kufumaniwa na mama mkwe wako?
Tulikuwa tunatoka hivyo hivyo out. Siku ya Jumapili usiku akamwambia mke wake jiandaeni. Akimwambia jiandaeni akaja huku na mimi kuniambia jiandaeni, jiandae na wewe. Sasa ile jiandae na wewe akaniambia vipi tunaweza tuka nani kimoja fasta cha kuchangamshana, maana baadaye usiku nikirudi lazima mke wangu ataning'ang'ania tuende nyumbani. Mimi sitoweza kubaki au sitoweza kwenda na kurudi huku. Tufanye tu sasa hivi faster, mimi wewe uingie kuoga na mimi niende nikaoge nyumbani tuondoke.
Mie tena haya unakataje na kati ndo unatolewa out ukose vienkeni. Haya nimekubali. Sasa mama mkwe kakaa kule kaona muda mrefu, mbona huyu arudi? Halafu huku kasema naenda kumwambia tu yule, ina maana kaenda wapi? Ndio.